Kitu nakumbuka aliniambia nisiwahi kosa katika kupiga picha. Moment yoyote inayokuja, kuna vitu vingapi?
Vitatu.
Mpira, opponent na mwenye mpira. Unaona? Hizo si ni timu mbili plus na mpira. Au ni players wangapi? Wawili na mpira mmoja. Hii picha inaweza tumika kwa gazeti, kwa sababu vitu vyote zote ziko kwa wakati mmoja.
Ziko hapo.
Katika photography usiwahi sema ati wewe ni mkali. Photography unasoma kila uchao. Kwanza sports photography. Unajua ukichukua mtu mwenye anapiga picha za harusi ukimleta kwa uwanjani hakuna kitu anapiga. Unajua hivyo?
Ni kweli kabisa. Welcome to the Teta Podcast episode 35 with your boy Big Man Jora. Na leo hapa ndani ya Teta Podcast. Leo nimeleta mtu najua anafahamika na wengi. Kama umekuwa katika hizi area za futa sana, umekuwa ukienda kwa magames za futa sana sana, watu wa Mombasa mnamtambua sababu jina yake tayari ni Jibaba. Ukishasikia Jibaba wewe unajua tu umefika. Na tuko na photographer mmoja hatari kwa masuala ya sports. Is a very good photographer, one of the best photographers in the country. Amefanya kazi zake mingi, atatueleza with time tukiendelea. Amefanya kazi zake mingi sana. Maybe mimi kivyangu mimi naona the biggest highlight ya Jibaba ni Chan. Ama yeye atatuambia kama nimepata ama nimekosea, lakini mimi kivyangu nadhani the biggest highlight ya career ya Jibaba inaweza kuwa ni Chan. Lakini Jibaba, karibu ndani ya Teta Podcast. Jifahamishe kiasi kwa watazamaji, uweze kuwapatia a brief insight about you.
Kwa majina kamili naitwa Juma Salim Mohamed, but mtaani katika akaunti zangu za mitandao najulikana kama JG Baba. Hayo ndio majina yangu kamili, na la utani mimi ndio JG Baba. Mimi ni photographer. Siwezi sema kuwa ni professional photographer, but mahali nimefikia ni kumshukuru tu Mungu. Bidii mpaka pale nimefika, bidii nitafika zaidi hapo inshallah.
Lakini mimi kivyangu mimi ukilingana na picha zako zenye naziona, na I guess nishaikwambia, nishaitumia mtu picha yako ulimpiga, akanikola akaniambia by the way sijapata picha ya pale kwa game, nitafutie.
Ndio. Ndio.
Nikaingia mtandaoni haraka haraka kutafuta, nikamtumania, akaniambia bro, like ulimget ni coach wa, I guess alifutwa, alikuwa kocha wa Fortune Sacco.
Ndio. Yeah.
Unapata hiyo picha?
Anakumbuka alikuwa kuna party kwa ametense.
Unapata hiyo picha? Alikuwa ametense sana.
Ile harakati akilalamika nikacapture hizo moments.
Ukakapture hiyo moment. So nilimtumia, so alikuwa like yo, nani amepiga hii picha? Na nikamwambia ni one of the best photographers ikija kwa masuala ya sports na football hapo Mombasa.
Ndio, ndio.
So nilimtumia, alikuwa very excited. Nakumbuka hadi alikuwa like hii ni picha mimi sijaiona, hajaiona yote kwa career yake yote, picha kama hiyo amepigwa.
Ndio, ndio.
Na ku get that moment ndo hapo nikaanza kuwa interested na Jibaba. Ndo nikaanza kuangalia profile yako, nikaona the amount of photos, like kuna photos nyingi umechukua na kuna a lot of moments.
Ndio, ndio.
Na ndo hapo ninakujia ninasema maybe the biggest career highlight yako ya last year inaweza kuwa ni Chan 24.
Ndio.
Lakini before tufikie hapo kwa Chan 2024, Jibaba, ulijipataje katika hii industry ya photography ya sports?
Ndio, ndio. Ndio. Naam. Okay. Kwa kweli katika hii industry si kitu nimesoma ama ilikuwa ni passion.
Yeah.
Na ninaweza sema ni kipaji nilikuwa niko nacho na sijajua kama ni kipaji changu. Unaona? Because nikikumbuka nikianza kupiga picha nilikuwa nikitumia simu na haikuwa touch.
Kabambe.
Ilikuwa kabambe, ilikuwa ni Nokia C3 kama sijakosea. Sister, wakati sister amekuja kutoka safari alinipea. Hiyo nilikuwa nikianza kupiga piga nayo picha. So ikafika mahali ikaja nika upgrade, unaona, kutoka kwa hii C3 akaniletea Sony Xperia. Kwa hiyo Sony Xperia nikaja nikashoot harusi na hiyo simu. Funny thing, mwenye hiyo harusi alikubali video yangu niliyochukua na simu kuliko mwenye kwa amemhire.
Oh,
Unaona?
buda upige harusi na simu na kuna photographer, videographer mwenye alikuwa hired.
Na simu. Ndio. Kabisa. So from hapo nikaketi tu chini nikasema kama ni simu Na huyu jamaa amenikubali. Mbona nisiingie kabisa katika industry?
Yeah. Alikuwa amependa hiyo quality, everything.
Alipenda kila kitu. Kwa sababu kuna moments zingine nilichukua, yeye mwenyewe pia alishangaa nilichukua muda gani, na nikija nikimuonyesha pia alishtuka sana. Unaona? Lakini venye kwa amekubali, ilinitia morali mimi mwenyewe. Ilinipatia motisha sana, nikasema hii kitu mimi naweza. Unaona? Okay, watu kwa wananiambia wewe itabidi umeenda class usome, nikamwambia hapana. Si kila kitu unaenda class. Unaona? Kwa sababu huwezi niambia mchezaji mpira ati ameenda class ndo akafikia mahali huko. Amekulia akianza ni mtoto, yuko na mpira, mazoezi pole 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 hadi mahali amefikia.
Pole pole, bidii.
Unaona? So mimi nikasema ule uwezo wa kwenda class kusoma sina. Wacha nipambane na hii yale ambayo niko nao hivi hivi tu pole pole, kimtaa kimtaa mpaka mahali nitakuja kufikia, ni kumshukuru tu Mungu.
Na
Unaona? So after hiyo harusi hapo sister yangu ameshasafiri tena juu first born wetu ni mtu wa kusafiri.
okay.
Naye ndo ananiboost sana kimaisha.
Ndio.
Yeye ndo kama mzazi wangu sasa hivi, kwa sababu wazazi wote wawili tulishawazika.
Hapo ndipo.
25 years sasa hivi niko tu bila wazazi, but tamshukuru sana sister yangu
Aliweza kujitwika huo mzigo na akaweza kuongoza.
sana. Na hata funny enough pia sister mwenyewe pia hakuwa anaamini kama naweza nikapiga picha.
Ndio.
Unaona? Kamera ya kwanza yeye ndo aliniletea. Hakununua, alichukua kwa bosi wa mtoto wake, alimuomba.
Alafu akakuja na
Akaniletea. Ilikuwa ni Canon 1200D.
umeanza mbali 1200D. Umeanza mbali kweli.
Walai, ilikuwa ni hiyo 1200D. Na akiniletea ilikuwa kwa 2019. Picha ya kwanza nilianza kupiga na kamera ya mpira ilikuwa kwa game ya regional between Wananyuki na Rabai Sportive ikichezwa Dr. Kraft. I remember hiyo game ilisha 1-0 Wananyuki akipata. Okay, hiyo bao before ipatikane kulikuwa kuna vurumai vurumai hapo.
Okay.
Ile vurumai refa kuja kuituliza, drop ball akija akiachilia, players wa Rabai akawa amezubaa, player wa Nanyuki anaitwa Bernard Safari akaenda akafunga.
Okay.
Firimbi ikapigwa katikati, lakini sasa mafans wakashtuka, mbona referee ile drop ball amewapatia opponent. Unaona? Lakini tukija in reality refa alikuwa yuko sawa.
Alikuwa sawa.
Bao ikafungwa. Hizo ndio picha zangu za kwanza nikipiga na
Alafu ndo hapo before hata tuendelee sana.
ndio.
The instinct hii inaitwa, tunaita instinct ama ni nini ya photography.
Ndio.
Kuna creativity yenye hata uende shule aje
Ndio.
hautaipata kama hauna.
Kweli kama una
Kuna creativity kama hauna, sababu hadi pia mimi naweza sema napiga picha kiasi na huwa saa zingine naangalia creativity yangu na try kujicompare na wale watu wako pale mbele, unaona kuna ile instinct before kitu ifanyike.
ndio.
I guess for a good photographer, na kwanza photographer mwenye ako kwa sports, inafaa ni kitu ambayo unaanza kuiona na mapema, na ndo pale unapata ile moment.
Ndio.
Ndo maana unapata watu wanaweza wote wote kwenda uwanjani, lakini kuna moment Jibaba amepata, kuna moment mi nimeikosa, sababu maybe kuna experience fulani na time inakujia pia, inakujia kwa experience yako.
Ndio, ndio. Kweli.
So unaona wewe unasema from 2019 hapo ndo the first photo zenye ulichukua za sports, na sahii tukiangalia sahii 2026, so kuna experience imekujia.
Ndio, ndio. 2026. Kweli.
So katika hii yote umekuja game ya kwanza Nanyuki, Nanyuki umesema Nanyuki na Rabai.
Wananyuki.
Oh, Wananyuki.
Wananyuki. Nanyuki kwa Laikipia.
Oh. Oh. Wananyuki.
Wananyuki ni timu iko hapa, timu iko hapa Fire.
Ndo maana nimeshangaa. Ndio maana nimeshangaa kutakuwaje na player anaitwa Safari na Nyuki. Oh, so timu ya Wananyuki.
Wananyuki ya.
So maybe hiyo instincts na creativity, wewe unadhani before tukuje kwa hii game ya kwanza,
Wananyuki Football Club. Ndio.
at that moment unadhani ulikuwa nayo ama ilikuwa ni ile kujaribu jaribu?
Okay, apart from kujaribu, ni ile mimi mwenyewe nilishaweka kwa roho kuwa mimi naweza. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujiamini. Kitu chochote utakachokifanya, ikiwa umejiamini, utafika mbali.
Ndio.
So mimi niliamini naweza, mbona nisifanye?
Ndio.
Unaona? Kama niliweza nikiwa na simu, itakuja kunishinda kamera?
Ai.
Haiwezi nishinda.
Yeah.
That's why nikaingilia kwenye nini? Kwenye kamera.
Kamera.
Vile vile kujiamini, ndio nikaanza kupata zile moments.
Unaona? Na unaona kamera ni kama jicho lako.
Ndio.
Jicho lako sasa unaniangalia, umefocus kwangu.
Ndio.
But nyuma yangu iko blur, hujafocus huko. Unaona?
Sure.
Hivyo ndio hivyo. So kitu chochote kile wewe ukitia bidii, na ukiwa na ile imani kuwa mimi naweza, utafika mahali unataka. Believe me. Hata kukawa na vikwazo gani mbele yako, utafika.
So tumefika kwa game ya Wananyuki, umepiga.
Ndio.
Umeshaweka picha mtandaoni, imeonekana.
Ndio.
Reaction ilikuwaje?
Okay, at first time sikuwa mimi natambulika. Sikuwa natambulika. Mimi nilikuwa J kama J. Unaona? Sikuwa, yani watu wako wanatambua picha zangu kabisa. Kwa sababu ni mwanzo. Unaona? Na mimi nilikuwa nishaweka tayari kuwa maadamu huu ni mwanzo, najua mbeleni kadri nikiendelea niko na nia na hii kitu, niko na bidii nayo. Nikiendelea nitakuja kwa mahali penye mimi nataka. Unaona? So wakati huo sikuwa hata na edit picha. Nikishamaliza kupiga picha, kuna hata si mwenye kupost, kuna treasurer wa Wananyuki.
Unapost. Oh, ulikuwa unatumia mtu. Okay. Oh.
Yeye ndo gani niko naye karibu sana, ananipigia simu each and every time. Unaona? Ilikuwa nikimpatia card akipost.
Okay.
Unaona? So nikimpatia hiyo game akaniambia, lakini by the way picha zako zinakaga mzuri kushinda zangu. Kwa sababu hata yeye alikuwa yuko na kamera.
Oh, yeye alikuwa anapigia timu.
Alikuwa kuna kamera, yeye alikuwa anakipigia timu. Unaona? Akaniambia, picha zako ni nzuri kushinda zangu. Itabidi kila game uje ukipiga.
Uje kupiga.
Unaona? Nikasema hii pia ni exposure kwangu. Kadri nikienda hizi game, zile vitu zenye mimi nataka nitapata.
Ndio.
Unaona? So after hiyo game ya Rabai kukawa na mini league. I remember wakati huo ilikuja ikachezwa Serani.
Okay.
Hata Rabai pia walikuwa, kwa sababu walisema hiyo game huko wameharamiwa watakuja kulipiza.
Okay.
Kitu cha kuchekesha, Rabai alikula 5-0.
Alitoka kwanza?
Yeye ndio alikuwa kutoka kwanza, alipigwa 5-0 na Wananyuki. Unaona? Na Wananyuki wali proceed mpaka wakapanda division 2. Unaona? Kwa sababu was it semi final? No, final. Walicheza na Samburu. Wakapiga Samburu 2-0. Na ndio hapo wakapanda kwenda division 2.
Kwenda juu.
Sasa game zao nyingi ambazo kwa mimi nikienda, kwa sababu safari zao mimi nilikuwa siendi. Unaona, kwa sababu hiyo tayari ni expenses kwangu. Unaona, hata kama timu itanisimamia, lakini huwezi enda mahali safari bila mfuko wako kuwa na kitu.
Kweli, kweli, kweli.
Anything can happen. Unaona?
Alafu pia ni kawaida ya mwanaume, hata sasa hii tuseme for example mtu amekuita mahali, ni ngumu utoke kama hauna kitu kivyako.
Ndio.
Hata kama amesema yeye atakusimamia, kuna ile tu ubinadamu unasema ah.
Hivyo ndio iko. Hivyo ndio iko. So after hapo ni tournament gani ilikuja mbeleni? Taifa Ngano. So ilikuwa kwa Taifa Ngano. So kwa hiyo Taifa Ngano nikapiga picha sana, wakafika hadi final, wakabeba. Baada ya kubeba final, wakati huo ikichezwa hapo Serani, huyu media liaison wa Bandari anaitwa nani huyu?
Haywood.
Haywood.
Okay.
Hapo ndo aliniona kama napiga picha.
Ndio.
Na remember that time natumia Canon 1200D, natumia kit lens, sina zoom lens.
Ndio.
Unaona? So shots zenye napata ni zile za hapa na hapa. Ukiwa mbali siwezi capture.
So wewe ulikuwa unangoja tu akija hii side yako.
Mimi sana sana kwa nikiketi, unaona katika 18 ya goal hapa nyuma. Ndio kwa niketi hapo, kwa sababu najua moments nyingi zitakuja hapa. Hiyo ile vurumai vurumai, mtu akitaka kufunga, clearance, goalkeeper, hapo ndipo kwa nikicheza sana.
Zitakuja hapo. Ndio.
Unaona? Mtu akiwa mbali hata na relax tu. So after hapo ndio yeye yule akaniuliza hiyo hiyo siku, kwa unapiga picha pia? Nikamwambia picha napiga. Na hebu tunaishi mtaa mmoja. Free na mahali mimi niko kadiria mahali kutembea hata 5 minutes ni nyingi. Na ni mtu tumecheza naye mpira. Kwa tunajua toka kitambo. So hakujua kama mimi pia niko katika hiyo industry. Naanza kukulia pia, unaona. Tukaja 2020 kipindi cha corona. Ligi zimefungwa.
Vitu zimestop.
Kila kitu kimestop.
Hakuna tena kupiga picha.
Wakati huo Saido, mheshimiwa anataka kusimamia MP Saido.
Nampata Wanyali. Alikuwa anataka Nyali.
Exact. Akaeka programu yake Uwanja Mbuzi. Ilikuwa every Sunday kuna players wa Bandari wanakuja, players wa NSL, So ile wanajigawanya wanacheza, after hapo kuna kitu kidogo mtu anapewa.
Oh, ile tu for fun, wanakuja tu kucheza.
Si kama ilikuja na ilikuwa kupia exposure kwa ma players hao wachanga wachanga.
Kuja kupatana na these top players.
Kwa sababu hiyo time ndo kuna wakati ni Coach Kenny pia ndo koko iko Bandari.
Alisaini vijana wengi sana wadogo wadogo Kupitia hiyo program.
Kupitia kwa hiyo program.
Kwa sababu hata huyu Joseph Otieno alitoka hicho kipindi cha corona.
Na hiyo time alikuwa hiyo chezea Shanzu United.
Osama, Alikuwa kwa Shanzu. Kuna Osama, kuna Hamid. Walikuwa wengi walichukulia hicho kipindi. Unaona? So mimi hapo sasa nilikuwa nikipata ile exposure zaidi. Unaona?
Pia experience pia.
Experience pia napata hapo. I remember game ya kwanza nikienda kupiga, juu Haywood alikuwa ameniita. After kupiga picha, guess what? Picha zangu zote alifuta.
Nani alifuta?
Haywood.
Kwa nini?
Sikuweka ati kwa roho nini, nikamuuliza ile kiubinadamu, "Mbona ufuta?" Ananiambia nimefuta kwa sababu sijaona picha ambayo inafaa. Akaa nao pia ni funzo kwangu. Unaona?
Buda, haiwezi bana.
Ni hivyo kwa sababu si ati namuongelea kiubaya.
Ah, naelewa, lakini nasema unafutaje kazi yangu?
No, si kiubaya, Ni ile unaona ni kama
Si mimi nitapost kama hutaki.
Kipindi hicho bado sijaanza ile kupost post sana. Unaona? Unajua ni sawa mimi nikupate kazi za kupaka rangi. Uje umepaka rangi, si ndio? Alafu mimi nije niangalie, okay, yeye anaona amepiga vizuri, lakini si kazi mzuri, nichafue.
Uone kazi mbaya. Uichafue chafue.
Ukiweka rohoni au utafanya kitu.
Au utaendelea.
Lakini una pick from hapo. Unaona?
So ilikuwa maybe tunaita like ni lesson, Ni mafunzo, lakini it's a tough lesson.
Ni kama mafunzo. Hivyo sasa. Unaona? Na mimi nilijikubali, nilijikubali.
Ndio.
Kaenda hivyo hivyo mpaka ikafika mahali akaniambia, "Haya, yenyewe sasa picha zako venye kwa ukipiga na sahii naona tofauti."
Zimeanza kuwa
Unaona? Kitu nakumbuka aliniambia nisiwahi kosa katika kupiga picha. Moment yoyote inayokuja kuna vitu vingapi?
Vitatu.
Mpira, opponent na mwenye mpira. Unaona? Hizo si ni timu mbili plus na mpira. Au ni players wangapi? Wawili na mpira mmoja. Hii picha inaweza tumika kwa gazeti. Kwa sababu vitu vyote vitatu ziko kwa wakati mmoja.
Ziko hapo,
Lakini ukisema utapiga picha mpira uko kando, player moja, hakuna kitu utakuwa umefanya.
mtu player moja, player moja, hiyo haina haiongei.
So from hapo mimi nilipick nikisema picha zangu zote za action, hizo vitu tatu hazitawahi kukosa.
Tatu.
Unaona?
Player, opponent, mwenye mpira, mwenye na ball na ball.
Hivyo. Hivyo sasa. Unaona? Hiyo sasa ndio kitu niliweka kwa akili. Na nikasema whatever it is, it's better nipige picha 5, 10, lakini hizo vitatu ziko hapo. Kuliko nipige picha 100, hakuna picha hata moja ambayo
That's a lesson pia mimi umenipea, sababu naanza kuangalia katika upigaji wangu wa picha wa mpira.
Ndio.
Naanza kuangalia, naanza kuona okay, kuna mahali nimekuwa nikikosea.
Ndio.
Na kwa hivyo umeniambia ni Vitu vitatu.
vitu vitatu. Mpira, home team, away team.
Mpira,
Kwa kuwa vitu vitatu hizo. Sawa. Picha yako itafika mbali. Na hata wewe pia chunguza picha nyingi sana ambazo zinapostiwa, utapata ni hivyo.
Zenye ziko na like maybe watu wanaona kuna ile watu wana msukumano, Inauza, yenyewe.
Ili msukumano kung'ang'ania mpira, unaona? Inauza zaidi. Inauza zaidi
kuliko ile umepiga picha peke yake, player ameshika ball peke yake.
Okay, kuna ile player yuko na mpira pekee, kama hata player hana hata mpira, lakini yuko in action, maybe anapeana instruction kwa mwenzake, ama pengine yuko kwa mejamu ile harakati
Kuonyesha ile emotions nini katikati ya game.
Unaona? Hiyo kwa player akipost kwa page yake
inakupatia wewe pia
unaona iko tu sawa, lakini tuseme ati hii tutauza, haiwezi, haiwezi, unaona. So nikakubali mimi picha zangu kufutwa, unaona, na nika pick lesson from hapo. So kani nikitia bidii, natia bidii, natia bidii mpaka mahali nikafikia. Na kipindi hicho cha corona ndio wakati Netia, unamjua Netia Alande, photographer wa Kariobangi Sharks, alikuwa Bandari.
Namsikia.
So kipindi hicho cha corona ndo Netia amepata contract wapi? Sharks. Netia alikuwa akisaidia na Haywood Bandari. So kuanzia hapo Haywood hana msaidizi. Unaona? Kipindi hicho cha corona kiwa tuko uwanja wa Mbuzi, ni interview kumbe pia ilikuwa inafanyishwa na sijui.
Oh, so Alikuwa kwa process ya kutafuta mtu mwenye atafanya naye.
Tulikuwa more than 5 people. Ya kutafuta, Tulikuwa kwa watu karibia watu watano. Unaona? Sasa mimi unajua kuna kitu huwaga naeka kwa akili yangu. Mahali popote ninapokwenda siweki pesa mbele. Ujuzi ndio naweka mbele. Unaona? Kwa sababu nikiweka pesa mbele, pesa nitapata. Na ujuzi nitapata? Siwezi pata. Kwa sababu mentality yangu yote itakuwa iko kwenye pesa.
Ndio hapo inakuja ile ya kuna ile watu wanasema Kuuza value yako, it's more important than kutaka kujua ni nini utaget in return.
Ni kweli.
But the more you sell your value, ndo the more kwanza inakuja kwa kugrow, eh?
Inakupia pia exposure zaidi.
Kwa mfano sisi hapa tuko na podcast, tunajaribu vitu zetu za podcast, ama kwa mimi mwenye naenda pale kwa ground na nataka kuchukua zile ma interview, zile nini, the more ninaendelea kufanya hii kazi, as for now maybe it's not paying, I pay, lakini the more naendelea ndo the more maybe kuna mtu pale anakuangalia.
Ndio. Kuna mtu kando anakuangalia. Hivyo sasa. So tulikuwa kwa kama zaidi ya watu watano kama sisahau. So wale wenzangu ilikuwa ikifika wakati wa pesa, hapo ndo mahali kuna vita.
Hii haitoshi.
Unaona? So mimi ikifika wakati huo chenye nitapewa nitafanya nini?
Nashukuru na kwenda.
Nitashukuru kwa sababu mlikuwa kwa nimekania moja. Mimi nia yangu ni kujua kazi, si kujua pesa. Pesa naijua tayari.
Ndio.
Lakini niijue hii kazi ndio ikinipatia nini?
Pesa.
Ikinipatia pesa. Unaona? Akafanya mchujo mpaka tukabaki watu wangapi?
Watu wawili.
Mwisho mimi ndo nikabahatika. Akaniambia sasa venye Neti ameenda Sharks, wewe ndio utakuwa ukinisaidia Bandari.
Ukabahatika ukapata.
Unaona? So wewe ukifika Bandari utakuwa una access kila kitu. Lakini utakuwa mtu wangu wa mkono.
Kwa mkono.
Kama ina shida, hapo sasa ndio tukaanza kuja games za Premier.
Za Bandari.
Lakini before nifike Premier, nimepiga County League, Regional.
Maybe katika hii process yote ya kupiga hizi tournaments, county league, regionals, ni inakujiaje kuna inaitwa tutaitaje kipato, maokoto labda kuna mali katika hizi zote ulianza kuona sawa hii kitu naifanya juu ni kitu unaipenda, ni kitu labda inakufurahisha sana ukipiga hizo picha, na pia ni kitu unataka kukua, lakini je, ulikuwa umeona kuna light at the end of the tunnel?
Unaona? Ndio. Ndio. Ndio.
Labda ulikuwa ushaanza kuona dalili ya hii kuna mahali itanifikisha?
Okay, unaona after hiyo game ya regional, hizo regional kupiga, nikaja nikapiga Taifa Ngano. Mimi mwenyewe niliona mbeleni venye kuko. Na unajua mimi tena sana sana siwezi fanya kitu mpaka niangalie ili jambo mwisho wake litaishia vipi. Litaishia kwa kheri nitafanya, litaishia kwa shari na wachana nao.
Ndio.
Unaona? Maana unajua heri nusu shari kuliko shari kamili.
Kweli.
Unaona? Nisijibebe na kila kitu alafu baadaye ikawa hasara kwangu.
Ndio.
Unaona? Frankly speaking, sio ati kama ni pesa nyingi sana napata. Hapana. Ile pesa yenye waga napata nikienda kwa game nikikwambia hata utaweza shtuka.
Naelewa.
Na sijawahi kufa moyo.
Naelewa.
Sijawahi kufa moyo.
Ndio.
Napiga. Kwa sababu kitu najua ni kama si leo, kesho. Kama si kesho, kesho kutwa.
Itapatikana.
Unaona? Itakuja kulingana subra yangu na bidii yangu. Unaona? Na ile discipline yenye niko nayo. Unaona? Mimi nitakwambia kitu moja, unaona viwanjani kote kwenye nimeenda, sijawahi kupata kesi yoyote kwa nimeambiwa, "Jibaba, wakati wa game ulifanya kitu fulani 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 haikuwa sahihi na sheria zenye ziko."
Ndio.
Sijawahi pata. Unaona? That's why unapata most of the time ukinipata uwanjani, utanipata kwa kona peke yangu.
Ndio.
Unaona? Nifanye kazi, nikimaliza nikutoka. Unaona?
Ndio.
Lakini kusema ati ile pesa yenye unapata hapo, unaweza shtuka. Lakini usiwahi kufa moyo.
Ndio.
Usiwahi kufa moyo.
So hii ni kukujia kwa wale kama sisi wenye tuko na hiyo nia ya kuingia katika sports photography.
Pambana. Ndio.
So the aim ni tufanye kazi yetu, tuende na masharti ya game, ya the rules za the officials zenye wameelekeza, and you'll be on the right path, ndio?
Hiyo ndio inafaa. Ya, unaona game yoyote, isikuwe Premier, isikuwe NSL, isikuwe Division 1, hata Division 2. Game yoyote umeenda, as long ni ya federation, fuata tu zile amri zenye unataka.
Ndio.
Unaona? Na at the end of the day, yule match kwa ambaye pengine kwa aje akusumbue, anakuwa rafiki yako.
Ndio.
Kwa nini? Umetishi zile sheria zake.
Ndio.
Unaona? Hata akihitaji picha, hata usitake kumuuzia, mpe.
Mpe.
Mimi nimepeana picha zangu nyingi sana bila kutisha hata shilingi.
Hela.
Kwa sababu ya nini? Huyu ni mhitaji sana, anahitaji kutoka kwangu. Kesho mimi nitahitaji kutoka kwake.
Ndio, next time maybe utaenda mahali kutakuwa na matchcom fulani mwenye atataka kukusumbua, lakini unamjua huyu atakusaidia
Ndio hivyo kabisa. As long huyu nishawahi kuwa naye mahali na hakuwahi kunisumbua.
kukusumbua.
Shika, fanya. Unaona? Unafika mahali hata equipment, nishawahi kwenda game undani.
Ndio.
Nimebeba equipment zangu. Nikija nikiwashikisha kamera, kamera haiwaki. Nikiangalia betri nimesahau kwa nyumba.
Noma sana.
Unaona? Naanza kujiuliza nitapiga picha vipi? Kuna photography. Nikamuelezea tu. Akaniambia kama ni betri shika. Akanipa nikapiga. So kama ingekuwa hujaishi na watu kwa uzuri, ungepata kitu kama hiyo?
Ungepata.
Usingepata. Unaona?
Ndio.
Hizo ndio vitu zinakuwa. Picha zao nimepeana mingi mingi. Unaona, umeshakuja uwanjani sana, kuna kina Mzee Sharif, kina Mark Mutuku.
Nawapata. Mark Mutuku.
Hao watu wote.
Kina Athman Dena.
Picha mimi nakupatia, tumia. Unaona? Unajikuza wewe na vile vile unanikuza nani? Kwa sababu the moment utapost Facebook, basi akishaniandika mimi watu wanaanza kujiuliza huyu Jibaba ni nani?
Ateka ile courtesy. Hii picha ni kali, huyu ni nani?
Unaona? Huyu Jibaba ni nani?
Ndio.
Wananitafuta. Ah, Jibaba, nimeona picha yako ni 1 2 3. Niko na kazi nataka nikupe.
Ndio.
Mimi ni nani nikatae?
Hawezi kataa.
Hizi ndio kazi tunatafuta.
Lakini imetokezea kwa mtu fulani.
Mtu fulani. So ile kazi imekuja kwangu kupitia Tunasema riziki za waja ziko mikononi mwa waja.
mtu fulani.
Unaona? Ni Mungu anatoa, lakini sababu imetokea ni nani?
Umesema riziki
Riziki za waja ziko mikononi mwa waja.
Cheki, tukitoka hapa nitakuwa Mswahili.
Unaona? So riziki imekuja kupitia kwake. Haimaanishi kwa yeye ndo ametoa, ni Mungu ndo ametoa.
Ndio.
Lakini imekuja kupitia kwa nani?
Kwa yule mwingine.
Kupitia kwake. So ikaendelea kuja kuanza kupiga game kubwa kubwa. Kwa sababu hata wakati nikisaidiana na Haywood hapo Mbaraki, sikuwa ati na access zaidi. Unaona? Ilikuwa ni muda tu kidogo. Yeye akishapiga picha zake zile muhimu, anipata, piga na wewe.
Nakumbuka ilikuwa ni game ya nakumbuka mara yangu ya kwanza kuona, sasa ndio nimeanza kupata picha.
Unaona?
Ilikuwa game ya Gor Mahia na Bandari. Benson Omala alifunga bao 2 hiyo game.
Exact.
Hapo ndo mara ya kwanza nilikuona kwa uwanja. Ndo nimekumbuka. Game ya Bandari na Gor Mahia.
Ndio. Na Gor Mahia.
Ndo mara yangu, I guess naweza sema hiyo ndo mara yangu ya kwanza nilikuwa nimeenda uwanjani.
Bao ya pili akifunga na kichwa, assist kitoka kwa Dennis Ng'ang'a. Huyu mwenye kwa Bandari sasa hivi.
Ndio.
Ilikuwa kwa free kick akaichapa, akagusa tu.
Ndo nimekumbuka hiyo, nimekumbuka that game ya Benson Omala akifunga bao 2, ndio ya kwanza nilikuona. Hiyo ndo I guess mara ya kwanza yangu nilikuja kwa uwanja, alafu sasa hapo ndo interest yangu ya mambo na sports photography na sports hizo kufanya ikaanza kunibamba, nikaanza kusema hey, yani unafanya kazi yenye una enjoy, like una enjoy that sport na uko hapo kujienjoy pia kwa lens.
Kwa uwanja, ndio. Sports, ikaanza kukubamba. Na wacha nikwambie kitu. Unaona, unaona katika photography na videography kwenye sports, wewe kama ni mtu uko na ma feelings, wala hakuna kitu utafanya. Kwanza the moment timu yako imefungwa, unaweza zima kamera kuangalia mpira tu na usipige hata picha. Huna hata nguvu. Hivyo ndio inakuwa.
Juu unapiga nini?
Mimi niliona kama ni kwangu peke yake, basi nikaja nika experience mpaka kwa wenzangu.
Juu unapiga nini? Unapiga nini?
Timu imefungwa, unashindwa unapiga nini? Lakini sasa kama ni job umeandikwa, unafaa upige. Kwa sababu at the end of the day players wako na page zao, Wanahitaji picha, wanahitaji kupost.
Piga. Watahitaji kupost.
Unaona?
Timu itahitaji kupost.
Timu inahitaji kupost. Unaona? Sasa chukulia wewe ndio admin. Unapiga picha. Timu imefungwa, hukupiga picha. Uko na content?
Utapost nini?
Hakuna kitu utapost.
Kweli, kweli.
Unaona? Sasa ufai kuweka feelings. Unaona hata before naanza kupiga picha game kuaminiwa sana, naambiwa shika piga. Nilikuwa hata na shoot video. Unaona? Sasa kwenye video ndio kwenye tricky kabisa. Una shoot video tu hivi. Timu yako imepata bao, huwezi celebrate.
Juu ukicelebrate utasikika sauti.
Ukicelebrate unasikika sauti. Unaona?
Kweli, kweli.
Unaona? Alafu pia concentration yako pia inatoka. Unaona? Unafaa tu kukaba. Ni bao imepatikana.
Unafaa like unafaa ukae we si fan, we si
Yaani unaipiga kama ni kazi, sasa si mambo ya fun.
Ndo kuna one of the I guess sijui nitamuitaje, but is one of the biggest, ikija kwa mambo ya politics na kufanya na politics. Kuna jamaa anaitwa Akbas Kasim. One of the people I huwa na look up to. Kuna time ashaniunganisha kazi na mdosi wake. Kwa wenye wanamjua watajua mdosi wake nani, ni politician.
Ndio.
So like, tulipiga, kuna kazi tulipiga huko Mombasa. So nakumbuka ndio the first time nimeona huyu politician, very big politician bro. Ni very big politician, the first time nimemuona. Alafu mimi ndo nimepewa tiwa live streaming. Mimi ndo niko hapo niko live streaming.
So si unaona ile tunatembea katika barabara, manini wanashabikia mafans.
Ndio.
Nikaanza kuwa na ile exact, nikaanza kuwa na over excitement hivi. Ndo basi aliniambia, "Bro, uko kazi wewe. Sawa, wewe ni shabiki wa huyu politician, lakini uko kazi." Ananiambia, hata mimi ni shabiki wake, lakini hapa tuko kazi.
Kazi.
Ukitaka ukijieka ushabiki hautafanya kazi yako, utaharibu kazi na at the end of the day tukija kukaa, mdosi akianza kuangalia ataona, kwa sababu utakuwa katika ile excitement, hauta focus, hautafanya nini.
Hakuna kitu utafanya. Hakuna kitu utakuwa umefanya.
Ndio hiyo inakujia, kazi ni kazi, ushabiki unaweka kando.
Kweli wallahi, ukishaeka ushabiki kando katika kupiga picha, katika kushoot video, mazao utafanya vitu za maana sana.
Hapo ndo point yako nimepata. Ndio. Ndio.
Lakini ukiweka feelings tu, unajua nakwambia hii kitu feelings kwa sababu moja, Denmark. Okay, siongelee kwa ubaya na si ati kwa tunawaponda, photographer wao. Kuna siku mimi game ilikuwa ni hivi tu, nafikiri ni last year, kukiwa na hizi game za Bingwa Fest.
Ndio.
Eh? Alinifuata mahali napiga picha. Nikapiga tu vizuri, akamwambia, "Ah, hapa pa mahali pazuri." Ghafla, pa Denmark amepigwa bao. Unaona? Niko na yeye, kitu anachofanya kufanya ni kuna hiyo bao imefungwa, obvious kuna player lazima atakuwa amekasirika, kwa nini nimefungwa? Kucapture hizo moment Hakucapture, alafu kaniambia, "Ah, mimi hata nimeshiwa na nguvu mazee.
Haku capture.
Kocha anafahamu mtoe mtu fulani amuingize mtu fulani." Unaona? Nikamwambia amesahau kazi sasa.
Amesahau kazi yake, ameanza kuingia kazi ya kocha ya
Unaona? Nikamwambia, "Bro, hii photography haitaki feelings. Hata kama mistake imetokea ni kwa defender. Wewe capture tu ile moment.
Ndio.
Story ya kumtoa huyu mwekee, mwachie kocha.
Ndio. Hiyo mwachie.
Kwa sababu hapo game ikiisha utaulizwa picha ziko wapi. Ukiangalia pengine umepiga picha 5, 10, ikienda mbali zaidi pengine 50. Na ulikuwa kuna muda wa kupiga picha hata 500.
Ile moment Wameenda chini, wamelala, Wamekufa moyo.
Unaona? Hivyo sasa. Unaona? Hizo ndio moment alikuwa anafaa kuchapa, lakini ushabiki
Feelings, ushabiki ameweka kwanza.
ushabiki ameweka mbele, unaona? So kuna moments zenye alikosa. But mimi kwa yote hayo, iwe ni mtu nakujua, sikujui. Kwanza ile game ya Denmark, after game mimi hata nilimtumanishia picha zangu, nilimpa, chukua.
Ukamtumia huyo photographer. Ukamwambia chukua.
Nilifika tu nyumbani nikaweka kwa nani, kwa drive, tumia.
Ukamwambia utahitaji.
Mpaka kesho hawezi nisahau.
Sababu ulimsaidia man.
Na sijamsaidia once.
Mara kadhaa.
Nimemsaidia game mingi sana. Akiniona tayari uwanjani anasema, "Ah, afadhali mazee huko nitapumzika na nitapiga kazi, sitamuitisha hata shilingi. Chukua." Sisi tunasaidiana, ni sisi kwa sisi.
Ni sisi kwa sisi.
Unaona? Kuna leo na kesho.
Ndio.
Nisipokusaidia wewe hutakuja kunisaidia kesho. Unaona? Apart from kusema pengine imetokea opportunity. Kuna kazi nimepata, pengine ni kazi mbili kwa wakati mmoja. Siwezi zifanya peke yangu. Ah, nitakumbuka na mwenzangu apiga kazi. Bwana uko free? Eh, niko free. Njoo chukua hii kazi.
Ndio.
Unaona? Chukulia sasa wewe ndio uko na opportunity, alafu hatuko in good terms. Utanipatia hiyo kazi?
Ndio tumekosana pale katika kupiga picha.
Utanipatia hiyo kazi? Huwezi nipa. Unaona? Utaona rather afadhali upatie mtu mwingine kuliko nipatie mimi.
Ndio.
Ile mwingine afaidike, mimi nisifanye nini?
Usifaidike.
Lakini tukiishi kwa uzuri hakuna mali tunaweza kaziana riziki. Unaona?
Ndio hivyo.
Hatuwezi kaziana kabisa.
Hatuwezi kabisa. Sasa labda katika hii yako yote ya kupiga picha kwa the Kenya Premier League na zote, maybe the best tuseme labda kuna iconic shots zenye hadi bila hata kutafuta, bila kuresearch, wewe unafikiria unasema hii game, kuna game fulani nilitoa shots zingine hata wewe mwenyewe ulikuwa ulibambika, ama pia the reaction kwa watu ambao wanaona kazi yako ni gani kwa kichwa ukifikiria inaweza kuwa
Yeah. Kusema kweli, mimi picha hata nisipoweka logo, as long mimi nimepiga
Kuna mtu atasema hii ni yako.
naijua. Hata mtu akiweka logo yake nitamwambia picha ni yangu.
Utamwambia hapo hii ni yangu.
Kuna picha ya huyu mchezaji wa alikuwa Migori, sasa yuko, is it Dubai? Kama si Dubai ni Saudi. Anaitwa Elio Wande.
Eli Wade, Eli Wade,
Kuna picha yake ina trend sana ikiwa amevaa jezi za Migori yellow full akiwa Mbaraki.
Eli Wade. Eli Wade nampata.
Hizo picha mimi ndo nilipiga. Unaona? Zilipostiwa na watu wengi, lakini hakuna mtu alijua nani alipiga hiyo picha. Unaona? Hiyo ni picha ya kwanza. Yaani ambayo unasema huyu player nilimpiga picha wakati alikuwa yuko chini mpaka Mahali amefikia sasa hivi. Picha nyingine kuna Msaga.
Darius Msagha.
Yes. Wakiwa nazana, is it Shabana? I think ni Shabana. Kuna bola alichukua juu ya hewa.
I guess nishaiona hiyo picha.
Ushaiona, eh?
I guess naipata hiyo picha.
So nilimchukua from yoanza kuruka, kureceive mpaka ile boli nikaicapture, nikashuka naye mpaka chini. Hiyo ni picha pili, siwezi sahau. Picha ya tatu ambayo bado mpaka sasa iko hapa. Bao ya pili ya Kenya tukiwa CHAN yenye ilikataliwa. Eh?
Ya Madagascar.
Ya Madagascar.
Ile ilikuwa Ryan Ogam.
Exact. Na nini ndo ali assist na kichwa, anaitwa nani? Ben Stanley Omondi. Hizo moment zake nilizicapture tangu yuaja mpaka karuka kapeana assist mpaka ikafungwa. Nikishangaa hati imepigwa firimbi kuwa ni foul. Mimi mwenyewe hata nilishtuka. Kwa sababu the moment akiruka, hakushika mtu.
Sababu
Unaona? Okay, watu walisema kuwa, wengine walisema ni offside, wengine wakasema si offside. But si baadaye ilikuja ikafunguka. Kama uliwahi kuona interview ya Faruk. Sasa alikuja akasema kuwa at that time hiyo game ikichezwa VAR hazikuwa zinafanya. But zingekuwa zinafanya, bao ingesimama. Unaona?
Ndio.
Kwa sababu refa alifuatwa kuinsistiwa aende kwa VAR, lakini hakwenda. Unaona? Hiyo ni picha pia naweza sema sitasahau. Unaona?
It's one of the photos yenye umeziweka pale.
Kuna mali nikiziangalia tu hivi. Na unajua hadi sasa hivi tunaongea, game zote za CHAN zenye niliattend, picha zote niko nazo mpaka kufikia sasa hivi. Hakuna picha hata moja nimefuta.
Na maybe ukikujia hapo kwa CHAN, juu sababu umeshaingia hapo kwa CHAN.
Ndio.
Nieleze mimi kama mtu niko huku nje ama pia yule yuko pale nje mwenye ni photographer anaangalia.
Ndio.
How is the experience covering such a tournament?
Wallahi kusema kweli ile experience nilipata pale ni kitu sikutarajia. Unaona? Lakini kwa uwezo wa Mungu ikafika. Unaona? Kwanza niongelee tu kwanza kiushabiki. Unaona kuangalia mpira ukiwa nyumbani na mtu ambaye yuko stadium,
Ndio.
ukiwa na mawazo kidogo sana utasema sina tofauti na yule, kwa sababu mimi naangalia na yeye pia yuangalia.
Ndio.
But bro, kuangalia mpira ndani ya stadium
Iko na experience yake.
kubwa sana. Ile support yenye iko pale kwa kiwanja.
The atmosphere, the everything.
Ai, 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 ai.
Sasa kama wewe mpiga picha unaifeel, je yule mtu ako pale kwa uwanja anacheza game?
Sijawahi. Ndio. Hivyo sasa. Unaona? Boli inakuja unapiga. Yaani kuna moment muhimu zinakuja unafaa kucapture. Fans nao pia wameanza kucelebrate kivyao. Unashindwa sasa nichukue hii ama nichukue ya mafans.
Oh, like una, oh yeah, nakuget.
Unaona? But kama uko sharp unaweza piga picha zako kama ni kadhaa tu pa pa pa, ukarotate tu ukadili na wengine, unaona? Lakini it depends na wewe mwenyewe pia.
How fast you are.
Ndio. Lakini kuangalia mpira kama uko ndani ya stadium, bro, ni naweza sema kama uko dunia nyingine vile yani.
Alafu unajua these are thousands of people, bro. 45,000, 60,000.
Unaona? Tofauti, tofauti. But naweza sema ile experience nilipata pale ndani, naweza sema mimi pengine ndio nilikuwa kwa the youngest photographer pale ndani.
Okay.
Sababu nikiangalia kulikuwa kuna photographer wengi na ni wote watajika, kina Ishinjenga mwenye anapigia RM Starlets, nilikuwa na kina Abu, kuna mmoja anaitwa Cyprian Aluda, huyo ndio niketi naye kabisa hivi.
Okay.
So na hata Aluda anatumia the same same camera tu kama yangu 250D.
250.
But kitu yenye kwako naweza sema ame expand zaidi, akona zoom lens kubwa ya I think ni 100 to 600.
Oh, alikuwa na zoom lens, yeah.
Unaona? Mimi nilikuwa natumia tu ile ile 70 to 300.
70 to 300.
Unaona? Unajua ushaifika mahali ukasema ah, mimi nina simu kali. Ukifika hivi wenzako nao kutoanza kutoa simu hivi, unaanza kujiuliza tena mara mbili, wacha niweke hii simu yangu kando.
Ndio hapo nakuuliza swali. Ikikuja kwa hizi story za gear, unaona unaweza enda kazi mahali, umeenda na Nikon D5600, umeenda na Canon 250, alafu unaona mtu anakuja na Sony, the latest one Sony, amekuja nao pale.
Ndio.
Like hiyo is it a factor pia kwa mfano kwa mtu ambaye kwa mtu mwenye ana grow, mtu ako pale chini, Is it a factor inaweza kutoa, inaweza toa, inaitwaje, inaweza kutoa, nataka kuisemaje, inaweza toa concentration yako na labda ukaanza kuingia ile uoga fulani?
Uoga utapata. Uoga utapata. Kwa sababu mwenyewe tunapiga mahesabu, mimi kama niko na 250D, lens yako ni 700, 70 to 300.
300.
Huyu mwenzangu tuseme ako na 5D. Unaona? Ako na zoom lens. Tuseme 150 to 600.
Ndio.
Sasa unaanza kujiuliza, mimi hata niketi nao nitapiga nini shwari? Unaona? Unaanza kushikwa na ile uoga, ah, hata ina haja nipige. Lakini kama unajiamini, imagine wewe ndio unaweza capture moments nzuri hata kumshinda.
Utapiga.
Unajua hivyo?
Juu hapo ndio inakujia na creativity yako.
Ushajiamini. As long umejiamini, unaweza chapa picha mzuri zaidi hata kumshinda. Unaona? Sasa unajiangalia tu, au wenye mipaka. Unaona mpaka mtu bag amebeba unashindwa kwani nguo hizi amebeba. Akija kifungua hivi, ni kamera tupu hapo ndani. Unaweza kujiuliza mimi nitafika kweli huko?
Alafu wewe umekuja tu na kabagi kako kadogo umekekelea hapa kwa mgongo.
Nasema hata hiyo bagi yenyewe umeweka kwa mgongo yenyewe pengine umeweka jumper peke yake. Unaona? Ile umetoa kamera ni hiyo.
Ukishatoa kila kitu yako ushaeka chini.
Kila kitu chako umeweka hapo.
Ye bado ako na vitu ziko kwa bag.
Wenye bado tena hata kuna zingine hajafungua kabisa. Sasa unaanza kujiuliza, huyu mtu mimi nitatoboa kweli naye?
Ama kuna wale wenye amevaa hapa, amevaa hapa, amevaa hapa.
Yeah. Yaani
Ye ikienda ikija kwa long zoom anainua zoom.
ikiwa ni long shots ako nayo tayari, unaona?
Ikija short anainua short.
Mtu amekuja karibu ako na lens yake ya karibu ndio kuchapa tu papa hizo celebration nini, unaona? Lakini akija kwamba mbona hata na tabu.
Wakija celebration unaanza ku
Acha nikwambie kuna game ya Bandari walikuwa wanacheza na, is it FC Leopards?
Okay.
I think kulikuwa quarter final ya Mozzart.
Mozzart, yeah.
Wakati huo coach Kimani Modo.
Kimani, yeah. Modo, yeah.
Yeye ndio alikuwa ni head coach Bandari.
Bandari hiyo time.
Nikiwa napiga picha, Bandari amefungwa bao, niko kwa hii goli ya kwanza huko.
Ndio.
Ukiingia kwa entrance, napiga picha, niko kwa hii goli ya kwanza. Ndio wani bao imepatikana ya FC Leopards, ndio wanaenda kucelebrate, si ndio? Kuna jamaa alikuja huko amechelewa. Nimemsahau jina lake na sikumbuki kama nilimwahi kumuuliza jina. Alikuja na kamera, alisimamisha tu pap. Ilikuwa kwa set kabisa. Alikuja tu akasimamisha tu pap. Hiyo celebration ikienda tu hivyo. Imagine kwa hiyo goal nyingine huko.
Akaichukua.
Alipiga tu papa papa papa, akaniambia, "Bro, mimi nishamaliza kazi." Huyo. Sasa nikajiuliza, huyu mwenzangu amekuja tu within a minute amemaliza kazi. Ashapata celebration huyo.
Amejipa shughuli.
Alafu napiga mahesabu mimi, chukulia sasa hii Bandari ndo amefunga ile bao. Niko huku. Hiyo picha nitapata?
Ungeionaje?
Siwezi pata.
Ungeipata.
Not unless kuna photographer huko apige, uende muombe.
Alipige.
Usipomuomba utapata hiyo picha? Huwezi pata picha.
Hauwezi pata. Ndio.
Sasa tukisema in terms of equipments, wasee kuwa na equipment ni kitu muhimu sana. Kitu muhimu sana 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 sana. Hiyo ni experience ambayo naweza sema nilipata nikiwa shamba. Unaona?
Sababu kuna watu wako na machine, different machines.
Watu wako na machine tofauti tofauti bro. Machine tofauti tofauti. Unapata mpaka ile morali sema, "Eh, bro, si unisaidie na hii." Unaona?
Nisaidie na hii pia mimi niongeze hapa kwangu nijaribu.
Na imagine hata ya picha zenye nilicapture nyingi za mafans, sikutumia kamera yangu.
Ulitumia kamera yangu.
Nilitumia kamera ya Agogo.
Oh, Agogo, yeah. Agogo ako Kenya Police.
Eugene Agogo, Agogo huwa FC Leopards.
FC Leopards. Oh, FC Leopards.
Huyu jamaa anytime any day nampa salute sana.
Asini huyu mwenye alienda na under, alienda na 17 nakumbuka, yeah.
Is it under 17? Exact. Huyo huyo. Unaona Agogo any day anytime. Much respect sana kwake.
Very.
Sana.
Na ndo hapo tukikuja kwa the sports photographer wenye wako kwa industry sahi.
Ndio.
Sitaki uwataje maybe into numbers ama anything. Kuna maybe photographers wenye unasema these are photographers wenye kazi yao unakwanga umeirate pale juu.
Wako wengi. Wako wengi but ile kukisia kisia tu.
Maybe just name 5 hivi.
Okay,
Maybe, ama tupa tu majina tu.
tuongelee tu Kenya mzima ama Coast.
Like, atuongelee maybe we can talk about region, maybe tunaweza ongelea Kenya, place yote tu unaona uko comfortable. These are photographers wenye unasema their work inaweza inajiongelelea.
Okay, wacha nikutajie tu kuanzia Coast tukipanda, si ndio? Itakuwa sawa. Unaona hapa Coast, Kaka Jabali.
Okay. Kaka Jabali nimeona kazi yake.
Kaka Jabali nampa respect. Kubwa wangu kimiaka. Okay, siwezi fananisha kazi yake na yangu though sote tuko katika industry moja.
Industry.
Unajua nikisema siwezi fananisha kazi yake na yangu ni wewe unaweza ona picha ya Jabali Wakasema hii picha ni mzuri kushinda ya Jibaba. Na kuna mtu akaona picha yangu akasema hii picha ni mzuri kushinda nani? Ya Jabali.
Ya Jabali.
So siwezi taka tulinganishwe kwa sababu kila mtu anapiga pati yake.
Ndio.
Unaona? Na katika photography usiwahi sema ati wewe ni mkali. Photography unasoma kila uchao. Kwanza sports photography. Unajua ukichukua mtu mwenye anapiga picha za harusi ukimleta kwa uwanjani hakuna kitu anapiga. Unajua hivyo?
Ni kweli kabisa. But
Hata kawa mkali vipi kwenye kupiga picha za harusi, hawezi piga.
kuna day nimepiga picha pale alafu nimepost kwa hiyo, nimepiga picha pale Bandari day fulani nimekuja. Na hiyo day naweza kumbuka nilibugi sana kupiga picha, nilibugi. Jua ilinitatiza bro, jua ilinitatiza.
Unaona?
Lakini nilijaribu kutoa some nice photos.
Ndio.
Nikaenda nikapost, photographer fulani wa events akanitext. Akaniambia, "Buda, kwani mnapiga picha gani?"
Hawajui nini inatokea hapo katikati.
Buda nikamwambia, bro, huyo player angoji, player angoji bro, angoji umpige picha bro.
Unajua wedding party, mtu unafanya kumwambia tu kaa hapa. Unarudi nyuma, unachapa. Mwingine kaa hapa. Kwa sports photography ni motion mzee. Watu kwa hapa teke teke.
Ndio pia ile inakuja kwa ile conversation. Nakumbuka kuna time kulikuwa na conversation ya photographers wa hawa wa kupiga still, tunaita still photographer au still.
Street photographers ya. Yeah.
Hawa wewe simama nikupige picha, studio photographers ama hizo photoshoots.
Ndio.
Na walikuwa wanaongelea about venye au macameraman wa maphotographer wa mapoliticians hukuwa na very big gears, ukienda kuona wanapiga kazi alafu wanasema ati hizo wako na big gears but hawatoi kazi kali kushinda hawa si ati hawa si wanasema wanaweza kuja kufanya hii kazi.
Na ni kweli. Ni kweli.
Ndio saa hao maphotographer wa hii side ingine ya mapolitician wanasema they don't have the time, liberty ati ya kuambia president, wewe president tulia nikupige picha.
Ana.
President anainua mikono huku.
Na unajua pia hata most of the time unaweza pata hata yule official photographer wa president si mwenye kukapta zile moment ambazo zina trend zaidi. Unajua hivyo?
Ndio kweli, true.
Inakuwa hivyo kwa sababu yeye most of the time utapata pengine president anatoa speech, atakapta hizo hapo hizo zile za Lakini unaona, lakini sasa ati yuko kwenye rally unapata most of the pictures si official photographer yake mwenye amepiga.
Na alafu focus yao kwa crowd. Ndio.
Unaona? Photographer tofauti tofauti.
Ndio.
Unaona? So ukilinganisha wanaopiga picha za harusi na mpira ni watu wawili tofauti, usiwaifananisha.
Very different. Very different, yeah, sure.
Usiwaifananisha hata siku moja.
Alafu hii ya photography ya ball si ya ati ni mrembeshe huyo player, ni the moment.
Hakuna, ni moment zako.
Moment ya capture.
Unaona? So Jabali, Hari, yeah, Kuso.
Harigrapher, ya Harigrapher.
Nafikiri unamjua Kuso.
Labda nishapatana naye.
Kuso ni relative na Hari.
Oh, labda nishapatana nao pale ground.
Amemaliza form 4 last year Aga Khan. Sasa hivi utamuona sana viwanjani, utamuona. Okay, ni watu nawakubali sana sana sana. Unaona? Okay, nani mwingine naweza sema? Hapa nikuje tu haraka kwa kichwa. Kwale County kuna mmoja anajiita SM Media. Anajaribu.
Nimeona hiyo kwa logo zenu ya Media.
Anajaribu sana. Kuna yule alikuwa photographer wa Esasad. Anajiita Masaka.
Oh.
Pia anajaribu. Kwa sababu unaona sasa hii mimi nishawahi kupigiwa simu nikaambiwa, bro, kwa nini picha za Mombasa County za sports ni kali zaidi kushinda za Kwale County? Unaona? Kaambia usifananishe zaidi kwa sababu kila mmoja anajituma kadri ya uwezo wake.
Kila mtu, yeah, sure.
Unaona? Unajua unaweza kuwa wewe ni photographer wa sports photography lakini umebase sana kwa fans. Unaona? Na fans umebase nao kwa nini? Fans utampata amekaa tu. Pengine ukija a move.
Haja move, haja move.
So ukija ukimpata mimi pengine ni bao imefungwa, unaona? Ama pengine ile wanakimbia hivi wakiwa wanasherehekea kitu kama hiyo. Lakini ukimleta kwenye kiwanja hapo ndo kuna boundaries zinakuwa. Unaona?
Ndio.
Hapo ndo boundaries zinakuwa. So yeye pia
Na mheshimu.
nawapatia tu respect yao each and every photographer ambaye yuko Coast, nawaheshimu sana. The way mimi nawaheshimu, najua pia wananiheshimu. Tukienda juu hata usiseme.
Agogo.
Hata tukiachana na Agogo kwanza. Okay, Agogo ni mtu woga tunaongea mara kwa mara, unaona?
Kuna kina Sheng.
Na ni advice napata na wananipia advice mingi sana.
Ndio.
Alande Netia.
Alande.
Kama umjui, angalia picha mingi. Okay, tusitaje picha za individual players, angalia picha za Kariobangi Sharks. Alande ni mtu mimi naweza nikampigia tu simu sahihi, hata sahihi na asikose kunishikia simu.
Ndio.
Bro, Nimepiga picha lakini venye inakaa mimi hainifurahishi. Ananiuliza inakaa vipi? Bana, naona kama design kama nikushake na shake, lakini nimepiga hii picha mpira hauko clear, ni kama una shake. Hapo bwana ananiambia fanya hivi, ongeza kitu fulani.
Ndio.
Unaona?
Utaona clear.
Ukiongeza itabakia. Unaona? Na nikifanya inakuwa. So Alande ni mtu naweza sema hata pia amenifundisha pia photography ni nini. Unaona? Nikikosea kitu kidogo nikipiga na ananiambia. Unaona? Kuna kitu nafaa kuongeza, yaniambia. Unaona? Juu nakumbuka kuna picha nilipiga ilikuwa ni ya Shasir na Imana. The same same picha nilimpiga Msaga yenye ambayo unasema uliona. Hiyo sasa ilikuwa kwa Shasir. Alienda juu zaidi.
Na ukatoka naye kutoka juu.
Nikatoka naye kutoka huko juu mpaka chini. Okay, hizo picha nilikuja nikapost. Kuna mafans wakaja wakareact sana kusema hii picha ni kali. Unaona? Alan akanipigia. Akaniambia, "Bro, nikwambie kitu kimoja." Alande. Niambia nikwambie kitu kimoja, niambia niambie. Unaona hizo picha? Umepiga ni kali. Lakini unaona hii picha ambayo inasifiwa zaidi kwa watu ambao hawajui photography wanaiona ni kali. Lakini mimi nitakwambia si kali. Unaona? Na mimi nilijua kwa nini ananiambia vile. Alikuwa ananiambia vile ndio nitie bidii zaidi. Unaona? Kwa sababu angenisifu kuna venye ningeketi tu.
Ah, ameniambia yule ni kali, Sure.
As long nishapiga na huyu ni mkali kunishinda. Mbona ning'ang'ane kupiga tena?
Ndio.
Lakini nikapick tena from hapo. As long picha si kali, wacha nitie bidii nipate kali zaidi ya hiyo. Unaona? Hivyo sasa. Alande, Agogo, Eugene Agogo. Bumper to Bumper, Aluda, Cyprian Aluda, nayo Ishinjenga, Abu Photos. Abu hata tunakuja naye huko, akija huku na polisi, tuko hivi. Hatuachani.
Kuna kina Sheng wale pale Gor Mahia, kina nani,
Unaona? Sasa unaona kwa nini photographers wengi na opportunity nyingi za national zikija zinaangukia Nairobi? Ushawahi kujiuliza swali?
Ndo najiuliza.
Eh? Ushawahi kujiuliza swali?
Ndo najiuliza. Kwa nini?
Umeshawahi kuona photographer yoyote kutoka Coast amepewa international duty?
Akienda kwa national team? Ah, sijaona, sijaona.
Eh? Hakuna, si ndio? Nitakwambia kitu moja. Okay, najua wengine wataichukulia kivingine. Kuna baadhi ya watu wataichukulia kivingine. But reality ni Nairobi watu wanapendana, bro.
Eh, sure.
Nairobi watu wanapendana.
Kuna ile kuvutana twende mbele.
Nairobi unaweza hata omba mtu picha, mmekutana tu uwanjani, hakujui, as long uko na kamera na akakusaidia.
Ndo hapo inakujia kwa the creative industry ya sai kuna sisi sasa tunakuja the digital content creators, alafu tumejipeleka katika sports, tuna football content creators. Ukiangalia the way imegrow in Nairobi, ukiangalia huku kuna 11 11, kuna kina Makumi Tabita mtao ndani, hadi ukiangalia the photographers wenye wamekuwa like kuna ile umoja, hata unaona wameenda mahali wameinterview, wana collaborate.
Inakuwaga hivyo.
Huyu hakuwa, unaona huyu hakuwa, kwa channel yake
Hakuwa, lakini ako na exact picha yenye ilikuwa huko yenye ikitendeka.
Wamecollaborate. Kuna a lot of the creative industry, no, juu pia photographers they are creative, si ndio? The creative industry in Nairobi wameunderstand hii cake ni kubwa na sote tuko na part ya kuikula kwa hii cake, so ni ile tukuje pamoja ndo kila mtu ataendelea. I guess that hiyo ndo kitu Nairobi walirealize mapema na ndio inawasaidia kugrow.
Unajua kwa nini pia nimesema Nairobi photographers opportunity zao za kuenda national iko mingi? Hiyo juu ya kusaidiana, si ndio? Unajua hata mimi mpaka mahali nimefikia sasa hivi ni mtu kutoka Nairobi ndio amenifanya mpaka nimefika sasa hivi.
Amefikisha.
Unaona? Mimi nisingepata kibali cha CHAN.
Bidhaa nilikuwa nakuuliza hiyo channel ulipataje hiyo kibali?
Unaona? Nisingepata kibali cha CHAN kama ningeapply mimi kama Jibaba. Singepata. Unaona? But there is one guy, yani sijui naweza mlipa nini.
Ali apply under?
No. Mimi ndo niliapply kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu nilimsaidia.
Oh, okay.
Kwa sababu I remember hata kina Abu Ishinjenga wali apply as individuals, hawakupata. Baadaye waka apply na company wakapata. Unaona? So ile lot ya kwanza zenye zile kadi zilitoka ni wale koko wameapply na tuseme media house fulani, media house fulani. Kama umeapply as individual, wengi hawakupata. Unaona? I think Facebook uko sana, si ndio?
Ndio.
Kuna page inaitwa Game 90.
Game ni 90 naipata, yeah.
Hiyo page sisi ndio tuna run. Unaona? So admin anakuandikiaga, si ndio?
Si Atman Dena anaandikia anaandikia, si ndio, Game 90.
Hata kipost unaona ametag Game 90. Tunashirikiana, tunajaribu kuleta ule umoja pia wa sisi wa Coast. Na imagine mwenye nimemkwambia anatusaidia,
We, tulie, ile page ya Game ni 90 hadi Instagram ni ya Coast.
mwenye ana handle hayuko Coast, but ni mzaliwa wa Coast, ni mzaliwa wa Malindi.
Oh, like oh, okay.
Nafikiri ni mtu unamjua, pengine ushakutana na post zake, anaitwa James Mwema.
Labda nimemuona, labda tamwangalia.
Huyu mtu nimejuana naye tukiwa Bandari sote pamoja. Naweza sema he's the best graphic design. Sijaona
No, no, hizo graphics za Game ni 90 ziko very nice.
kama zake. Kama nikupatie tu hint, angalia poster za Migori Youth recently, angalia za Kenya Bullets. Ukiziweka pamoja hivi utajua huyu ni mtu mmoja ametengeneza hizi vitu.
Okay.
Unaona? Anapiga kazi nyingine safi sana. Safi sana. Unaona?
So ndo hapa ndo nataka unieleze. So kupata CHAN, ume apply everything.
Ndio.
So kuna place ulikuwa unafaa uinclude maybe a company that is known.
Ndio. Yes.
Okay.
Unaona? So kwako mimi, Athman Dena, nani mwingine? Na yeye mwenyewe tu Mwema.
Niliona hiyo ni nyinyi ile picha mlipost mkiwa watatu ama nje ya uwanja, ilikuwa Kasarani ama ilikuwa
Yule mtu wa tatu alikuwa Kasarani. Yule mtu wa tatu si yeye. Yeye ni rare sana kumuona, ni rare sana kumuona, but with time utakuja kumuona.
Oh. Oh,
Juu game za Bandari kama amekuja hivi Mombasa, hakosi game. Na nikiwaambia huyu ndio Mwema huwezi amini. Utaanza kujiuliza, huyu kweli?
Ako very silent, yeah? Behind the scene.
Very silent, ana maneno na mtu. Unaona? Na ana handle page mingi sana za players. Lakini huwezi jua kama ni yeye. Unaona? Juu yeye anashapiga kazi yake. Na apart from hapo ako na tu kazi yake mwenyewe binafsi yenye inalishia familia. Unaona?
So ikija kwa accreditation, ikija kwa hizi accreditation, kuna a way ya ku accredited, si ndio?
Ndio. Ndio iko.
Kwanza ikija kwa the national platform hiyo ya the competitions za Africa and whatever.
Sawa. Ndio.
Na je ikija kwa accreditation ya the FKF Premier League?
FKF Premier League. Okay, waga kuna link inatolewa. Ile link ishatoka, una apply. Unaona? Una apply na media house yako ni gani?
Ndio.
Unaona? Because ukiapply pia as individual ni rare sana kupata.
Yeah. Okay.
Ni rare sana kupata. But ukiapply na media house yako inakuwa wepesi. So mimi mpaka sasa hii media house ini accreditation inayotoka mimi na apply under Game 90 kwa sababu I'm a member of Game 90.
Okay.
Unaona? The same to ADK, apart from page yake is a member.
Okay.
Unaona? Kwa sababu bila hizo, bila kuandika hiyo media house ni rare sana kupata. Na unajua mpira unatuhitaji, sisi tunahitaji mpira.
Very rare. Ndio.
Unaona? Sisi bila kucapture zile moments, bila kina ADK kuandika hizo game zenye zinaendelea, watu watajua mpira unafika wapi? Hakuna. Na ukiangalia hata ADK hajamaliza hata miaka 5 katika industry ya nani, unaona? Lakini unapata yeye amegrow.
Amekuwa. By the way, huyo ni mtu fulani sana ningependa kwa conversation na yeye sana siku moja.
Unaona?
Ilikuwa akuje but aliniambia ameshika kidogo.
Ndio. Ameshikika.
And ndo hapo sasa pia inakujia na the challenges as sports photographer.
Ndio.
Of course kuna challenges we experience pale kwa katika pitch and hata si katika pitch pia huko nje.
Ndio. Hata nje ndio.
Kuna team zenye hawatambui maphotographer wenye si wao.
Ni kweli? Ni kweli?
Unaweza enda kwa hiyo game wale stewards kwanza, mi kuna stewards ni watu wengine mi huwa wananiudhi, like hawa si wako hapo tu ku make sure kuna peace and order, lakini buda wa watu wako na kiburi bro, hata wanaweza kusukuma na hawatambui ni nini umebeba.
Ni kweli? Kweli.
So this kind of challenges, how do you handle them as Jay Jibaba?
Okay, unaona mimi kama mimi binafsi na naweza wacha niseme iwe ni faida kwa photographers wengine wote, media liaison yoyote yule, game yote ya Premier, NSL, hata Division 1, both boys, girls, Hakikisha ukienda uwanjani uko na reflector, Na uko na kadi yako ya media, itakusaidia pakubwa sana kukwepa hizi vurumai za masteward.
Girls, yeah. Sana.
Because huwezi fika kwa entrance ya kuingia kwa uwanja hauna card, then utarajia utaingia. Not unless yule steward ni mtu mnajuana, atakupitisha. Na anaweza kupitisha match kwa moja kutoe kwa sababu hauna nini?
Hauna kadi.
Hauna kadi.
Yeah.
So hizi kadi ni kitu muhimu sana. Muhimu sana sana sana. Ukiona mahali popote hakuna mtu atakuzuia. Hata kwa main gate kuingia, si watu wanalipa. Wewe ukitoka kadi yako unalipishwa? Unapita.
Unapita.
Hawezi lipa. So mtu yoyote ambaye anataka ku capture hizi Premier League, NSL, Division 1. Okay, tuseme Division 2 pengine tutasema ni huku huku kwa sababu players hawaendi mbali zaidi.
Ndio.
Lakini most tuseme Division 1, NSL, Premier League. Uhakikishe link ikiwa umeambiwa umeshatoka link ya ku apply card. Apply. Usiignore. Unaona? Kwa sababu utaignore alafu baadaye utakuja kusema ah, hizi kadi kwako zinatolewa kwa kujuana.
Ndio.
Unaona?
Lakini ni wewe ulikuwa ignorant.
Wewe mwenyewe uliignore.
Yeah.
Unaona? Alafu funny enough kuna mtu atakuja kulipisha. Ili zile kadi hazilipiwi.
Ni wewe apply upate.
Ukiapply umebahatika, utapata kuna mtu analipisha wenzake.
Unapata.
Mimi huko mtu ashanipigia simu. Ananiambia vipi bro? Kuna jamaa amenitumanishia picha ya zile kadi. Kamuuliza kadi gani? Za media. Nikamwambia hey, yasemaje? Ananiambia yatengeneza, nataka 1800. Nikamwambia bro uko sure? Ananiambia eh, nitumanishie hiyo picha. Akinitumia, funny enough, mmoja alimtumia ni mtu najua. Unaona?
Alikuwa anataka kuingiza maokoto.
Okay, ni kama sijui tuseme aingiza ni broker ama ni nini. Unaona?
Ilikuwa ni broker tu.
Lakini sasa unajua pia kuna njia ya kumuelezea mwenzako. Unajua huyu ni mtu tutapatana sote uwanjani.
Ndio.
Kwa nini nisimpatie the right channel?
Mwambie tu hii kitu hailipishwi, enda mahali fulani.
Hii kitu hailipishwi, inafaa ifanyike 1 2 3 kuliko kulipisha mtu. Unaona? Okay, utamlipisha, utakula, hiyo pesa itaisha. Yeye tuseme siku amekuja kujulikana kadi yake ni fake. Unatarajia yule mwenzako afanye nini? Lawama yote itamwangukia yeye. Maana ataambiwa hana hiyo kadi moja, pengine ametengenezea watu zaidi ya 10, 20, unaona?
Ndio.
Lawama inaangukia tena kwake. Mpatie right channel. Hizi kadi bana zimetoka, link hii hapa. Hii link ikishafungwa inakuwa tricky tena kupata.
Kufungua.
Not unless kuna watu wengi ambao pengine wamejaribu kuna nini, wamepeleka malalamishi kwa bana sisi tujapata, na ni watu ambao timu zao ziko kwa Premier League ama NSL, inafunguliwa tena upya.
Ndio.
Ikishafunguliwa apply. No, hutakosa. Lakini sasa jamaa akaweka broker ndani. Nikamwambia huyu jamaa mimi namjua, so kitu mimi nitakwambia usimtumie pesa na hii kitu yake ni fake. Link zikitoka mimi nitakwambia.
Nitakwambia.
No.
By the way, hiyo story ikitoka tena niambie.
Nitakwambia. Nitakwambia.
Niambie.
Unaona? Kwa sababu hata I remember mara kwanza link ikitoka, mimi niko katika group ya media ya federation ya Kenya mzima, niko ndani. Unaona? So I remember head of media akituma hiyo link alisema hii link isitumwe mahali kokote. Unaona? So mimi lazima nitii ile sheria. Kwa sababu the moment nitatumia mtu ambaye hayuko kwa ile group, for one reason inaweza sababisha mimi pengine nisikose ile kadi.
Yeah, sure.
Unaona? Lakini so kuna watu wa mboga wanaenda kwa the right way. Bana mimi siko kwa group, lakini nilikuwa kuna uhitaji na hii kadi.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu most of the time nikifika uwanjani nazuiliwa ni 1 2 3, unaona? So vitu zote niko nazo lakini kadi pia ndio.
Media liaison wa FKF ni Jeff, eh?
Yeah.
Okay.
Unaona? So unapata ukishamueleza, yani kila kitu unajua ni kujieleza tu vizuri.
Ndio.
Ukishajieleza tu vizuri, kila kitu ina flow tu. Unaona? Hata kama umeweka group usitume maanishe mali, lakini umemfuata person ukamueleza, atakosa kukupa?
Ndio. Hata.
Atakupa. Unaona? Na hivyo ndo tunasaidiana. Unaona?
Sasa na hapo ndo tunakujia kwa maybe ikikuja kwa social media tips. Kuna mtu ni photographer, yeye anapiga picha. Maybe hizi picha zake anaweza zitumiaje for the presence of social media?
Mimi binafsi picha, okay, picha zenye waga mimi na post kwa Facebook account yangu, si post picha zote. Unajua hata hii wiki tayari imeisha. Kuna game since ilikuwa ni December tarehe ngapi? Kuna quarter final nilienda nikapiga, sikuwa post. Unaona? Kwa sababu hizo game sote si post kwa kuwa mimi mwenyewe sitaki post. Nikifika nyumbani majukumu.
Mingi, yeah.
Alafu sasa ndio unajua pia kazi ambayo nafanya mimi ni ngumu zaidi.
Mimi kwa nyumba si nishapiga picha, tuseme sasa tumetoka sote Mbarake, si ndio?
Ndio.
Kuna mtu ataka picha yake mara hiyo hiyo. Ajui zile tabu zinapitia mpaka apate picha.
Eh, bro, kazi mingi, bro.
Unaona?
Uketi tena
Unaona hii simu? Hii ndio kila kitu kwangu.
Yeah.
Ndio laptop, ndio kila kitu. Picha na edit na simu. Sasa wewe chukulia uko kwa Lightroom sasa hii. Picha uko nazo tuseme 1500. Zinataka kueditiwa. Ukimaliza kuedit kuna kuzisave. Zitajisave at once.
Alafu Lightroom ina nini?
Hata ni kitu ni Lightroom. Si unaelewa sasa Lightroom yenyewe.
Yeah, naelewa venye Lightroom inafanya.
Alafu pengine hata ndo zimeanza kujisave, zimefika tuseme si ni hata 1500, tuseme ni nyingi, tuseme tu 500. Pengine picha zimefika 200, simu imeingia, ukishika zimejicancel zote.
200. Zote, yeah, sure.
Unashindwa sasa nilikuwa nimemark gani na gani.
Ukishatoka kwa hiyo app, ukishatoka kwa app ndio hivyo.
Hivyo imeenda. Unaona? Sasa mtu hajui zile tabu zinapitia.
Yeah, sure.
Unaona? So hiyo pia ni one of the reason why sipost mara kwa mara. Lakini tips ninasema mimi, mtu yoyote, photographer yote, picha yote utakayopiga, na haya maneno mwenye aliniambia ni Agogo, hata kama ni game za mtaa, si unataka kugrow jina yako,
Ndio.
game yote ya mtaa umechapa, post. Umebeba kamera yako, pengine umefika baharini na watu wanacheza tu ile tunasema goli ndogo, si ndio?
Ile sports zile za pale ground, chapa, post.
Chapa, post. Unaona? Kuna mwenye atakuwa ameketi mahali anaona, "Eh, huyu ameposti hii, ameposti hii, na hizi picha zake zina make sense." Kadri akiendelea kufuatilia, opportunity inatokea na hapo. Unaona? Bana, mimi nimeona picha zako 1 2 3, mimi niko na game siku fulani, utakuja kunipigia? Sasa ni wewe mwenyewe uamuzi wako. The more una post, the more na kwanza una gain followers na kazi pia zinajileta zenyewe automatic.
Ndio.
Unaona? Zenyewe tu zitakuja.